Kijana mmoja alikuwa mgumu kweli kutoa. Kila kitu sadaka, yeye anaondoka anaenda chooni. Anarudi anakuta anasema kuna sadaka ya kuchukua chuo cha kupanda kanisa, anarudi chooni tena. Kwa hiyo ikawa imezoeleka hivyo, yeye ni mtu wa chooni tu, sadaka anakwenda chooni. Anakuja anarudi. Na siku akichelewa kwenye ibada akakuta wameshamaliza sadaka, yeye anasema asante Yesu, muujiza umetendeka. Yaani anafurahi eti ni muujiza umetendeka, kumbe anajua. Sasa ikatokea siku moja akawa amechukuliwa kama kwenye maono, kapelekwa mbinguni. Alipofika akafika, mnasoma habari za kina Lazaro, si mnasoma habari hizo? Akafika kule mbinguni akakuta kuna mtu mmoja mshirika kawaida tu, mama mmoja mfanya biashara za kawaida na vijana vile kawaida tu ambao walikuwa waaminifu kanisani, wana mapato madogo lakini waaminifu kwa Mungu. Wakaonyesha kila mtu nyumba yake. Maana jamaa, unajua tunaweka hazina. Si mnasoma Biblia? Unaweka hazina wapi? Sasa yule kijana ambaye alikuwa sio mwaminifu katika utoaji akapelekwa mbinguni. Alipofika akakuta wale ambao washirika kawaida waaminifu. Maana unajua utoaji sio lazima uwe na mali nyingi, sio lazima ufanye kazi kwa mamilioni. Jamani, amina. Lazima tu ile utoaji wako imani yako. Ndio maana hata jana nakumbusha mwanamke wa Sarepta, unaposoma Wafalme wa Kwanza ile sura 17, yule mama aliyetoa hakuwa na vitu vingi, lakini bado Mungu, hii ni mambo inahitaji kutoka kwake. Mwingine ungesema Mungu ni katili, sio katili. Mungu ni wa baraka. Jamani, haleluya. Yeye anataka kufungua njia. Ndio maana hata wakati ule anataka kutoa na Israeli, alimwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akasema na fimbo. Sasa tumia fimbo hiyo. Na wewe Mungu anataka utumie mali yako ndio na hiyo hiyo. Ndio Mungu anaanzia na baraka zako. Sasa ile kijana alipofika mbinguni akakuta yeye wanampeleka naye nyumba yake. Akakuta mtu mmoja alisimulia, alihubiri hapa, nafikiri hapa kama sikosei. Akakuta mabeleshi yamejaa mikojo. Kuna mikojo mle inanuka. Akakuta kwanza inanuka. Akaangalia zamani sasa mikojo hii ndugu. Kwa nini mlipa kwenye mikojo? Akasema nakumbuka wakati sadaka ikitangaza kanisani ulikuwa unakwenda chooni. Sasa unatakiwa kwenda chooni ndio akiba yako. Lazima ukae. Maana ile chooni kwake, na ndivyo sikiliza ndugu, sasa hivi nacheka. Wewe mwenye tabia hiyo siku moja utakuta mbinguni. Hiyo mikojo na ukimbilia mikojo au kama sijui maji utakwenda kukutana maji yako kule juu. Wengine sasa mchungaji mpaka mbona umetamka mavi? Kwani Biblia inasemaje? Haijaandika huko. Sasa mbona unakunja sura unasema mchungaji anasemaje haya? Unajua kuna watu wengine wanasema mchungaji yule amesema haya, yule askofu vipi? Mimi nimeongea kidogo, angalia soma kwenye Biblia kuna mambo magumu sana.